Kwa miaka 5 sasa, wanafunzi wa shule ya msingi Mwamihanza wameishi bila ya mwalimu wa kike. Wanafunzi wa kike shuleni hapo wamekuwa wakijikuta katika wakati mgumu, hasa wale ambao wameanza kupata hedhi kila mwezi. Hali hiyo inapowakuta shule huwafanya kushindwa kusema na kuchukua maamuzi ya kwenda nyumbani.
Kama wasichana darasani kwetu wanakuwaga wanapatwa na hali hizo, wanaenda tu nyumbani, wanaogopa kuambia walimu wa kiume.
Hapo awali walimu wa kike walikuwepo, ila kutokana na sababu za kimazingira walimu hao walihamia shule nyingine.
Naona nahisi ni mazingira tu. Kipindi miaka ya nyuma walikuwepo wanawake, ila walikuwa wanahama. Mimi sijakuta wanawake, ila hii kata ni mwenyeji. Nakumbuka walikuwepo wanawake hapa miaka ya nyuma.
Ili kuwasaidia wanafunzi wanaoingia hedhi pindi wawapo shuleni, wakiwa walimu au wajumbe wanawake wa kamati ya shule hutumika wakati wa dharura kutoa msaada wa haraka kwa watoto hao. Mwalimu wa afya katika shule hii hutumika kuokoa jahazi kwa kuwa amepewa mafunzo hayo ya usafi binafsi na usafi wa mazingira.
Tunapata wakati mgumu, lakini kwa sababu mazingira yetu haya ya shule, kwanza kuna wake wa walimu, lakini mbali ya wake wa walimu kuna kamati ya shule. Kamati ya shule ina jinsi zote. Kwa hiyo kama tatizo ni la muda mrefu, tunaweza tukawasiliana, wao tunawatumia wanakamati. Ila kama limetokea ghafla, tunawatumia wake wa walimu kama wazazi, wanatusaidia. Kuna vipindi vya michezo. Kuna mitashumta unaweza ukapata changamoto. Mtoto amekuja kwenye michezo, labda ndio siku hiyo hiyo ndio anaingia. Bahati nzuri mwalimu wao wa afya huwa alishapata maelekezo ya kutosha na alishamkaa, kwa hiyo anajitoa, alishawafundisha wale. Kuna mabinti wengine si unakuta tayari. Kwa hiyo ameshawaelekeza namna ya kujihifadhi, kwa sababu sio matusi, ni sehemu ya somo la sayansi. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo, anamuita yule ambaye tayari alishamfundisha, anawapa vifaa, wanaenda wanasaidiana wao wenyewe. Ndio tunafanya hivyo.
Wahamasishaji wa maendeleo katika kijiji hiki wanasema kuwa si jambo jema shule kuwa na walimu 6 halafu wote wakawa wa kiume. Dominic Richard Mragabishi katika kijiji cha Mwamihanza anasema mwalimu wa kike angesaidia kuwafundisha wanafunzi hao namna ya kuepuka vishawishi vya wanaume wa kware.
Kwa sababu akiwepo mwalimu wa kike anaweza katoa elimu, sio elimu tu ya hedhi, anaweza katoa elimu vile vile ni jinsi gani ya kuepukana na vishawishi. Unajua tena ujana tena anaweza kuepukana vipi na ushawishi, kwa sababu na yeye ni mtu mzima ashawahi kupitia hicho kitu, anaweza akawashawishi vizuri.
Kwa mfano unafikia mtoto wa kike anafikia hatua ya kuvunja ungo kama mtu mzima, anashindwa afanyie nini hadi wenzie wanamuona kwamba amefanya hivi kwa sababu ameshindwa namna ya kwenda kumwambia mwalimu wa kiume. Kwa hiyo sasa pangekuwepo na mwalimu ambaye ni jinsia ya kike, angeweza kwenda kutoa hilo nanili swala ambalo linamsumbua.
Licha ya tatizo hilo kudumu kwa muda mrefu, serikali inasema inatambua tatizo hilo na ipo njiani kulitatua.
Hii ya Mwamihanza nadhani tumeinote kwa sababu tulipokuwa na kikao cha urekebishi tuliipata hii, na tunasubiri tu sababu hivi punde tutapata fedha za kufanya kusawazisha ikama, walau pale tupeleke mwalimu wa kike kwa ajili ya kukaa na hao wanane. Kwa hiyo hilo tutalifanya kwa sababu ni lazima jamii ambayo kuna watoto wa kike lazima kuna mambo ambao watoto wale wa kike wanaweza kaongea na mwalimu wa kike, mwalimu wa kiume hawezi kuongea naye. Kwa hiyo hilo tutalifanya, tutarekebisha ikama tukisubiri kama serikali na yenyewe itatuongezea idadi ya walimu, kwa sababu tuna upungufu wa zaidi ya walimu 800 katika wilaya kwa shule za msingi na 200 na kitu kwa shule za sekondari. Kwa hiyo hilo tutaendelea kulikaa. Kwa hiyo tutachokifanya, tutafanya msawazo wa ikama, tukikamilisha nadhani itapunguza hiyo stress sana kwenye maeneo ambayo hakuna walimu wa kike. Na ujue uhaba huku, kwanza huku kwetu kwenye wilaya yetu tuna upungufu, yani tuna tatizo kubwa la walimu kuhama. Wanapangiwa huku Wanakaa kidogo, wanaenda katika maeneo mengine. Kwa hiyo hilo na hilo linatusababishia tuone upungufu mpaka shule inakosa mwalimu wa kike.
Nukta TV.